Mimi nataka kuuliza hivi Wakenya wenzangu ama wana ODM. Kuna wakati tulikuwa tumeletewa hapa maforms. Kwa tumeletewa hapa forms za ku collect signature. Kwanza mimi nilipatiwa forms nne hapa nikajaza. Nilikuwa natembea hadi kwa magarage nikitafuta hiyo signature, tukiwaambia tukifikisha 10 million Ruto anaenda nyumbani. Mimi nataka niulize baba, hizi signature zilienda wapi? Kwa sababu mimi nilikuwa nauliza huko mtaani, umelipwa? Nikamwambia wacha tu ni collect signature, nikimaliza ndo nitaona kitu nitapatia wananchi, kwa sababu wale watu bado wananidai. Baba, tafadhali nitumie milioni yangu moja nigawegawe wale watu nilipatia signature tafadhali, kwa sababu mimi sitaki ninyongo hapo kwa barabara, watu wananidai. Sasa ushaenda huko, mimi sijui nitakaa na nani. Sasa Raila Amolo Odinga, popote huko, nataka nikuambie, mimi nilifanya kazi mingi sana collect signature, nikatembea Kangundo Road yote hadi soli ya viatu yangu ikaisha. Sasa mimi nataka unitumia salary yangu, mimi nibaki na Babu Owino, kwa sababu already wewe ushaenda UDA. Wewe uko UDA, sisi umetuacha na mimi nimebaki na Babu. Kama mimi sisemi wana hapa, mimi nimebaki na Babu. Mimi siwezi fuata Raila Amolo Odinga kwa sababu mimi sikupigia Ruto kura. Mimi nilipigia Raila Amolo Odinga kura, niliamka saa 9 usiku. Na mimi nataka niwaambie hii wakati wa Raila tulikuwa tuna support Raila. Mimi nimeng'oa meno za watu mingi sana kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Mtu yote akiongea tu mbaya, meno imeng'oka.
Sasa hivi wewe unang'olewa sasa.
Lakini sasa shida yenye iko, nilikuwa nang'oa watu wa UDA meno, tena Raila ameenda UDA, nimeaibika. Mimi naomba watu wa UDA mnisamee, sikuwa najua itafanyika hivyo.
Sasa utachapwa.
Watu wa UDA msinipige kwa sababu sasa baba ameenda, na sasa tumewapatia official, nyinyi mchukueni Raila muende naye, lakini Babu mtuachie tu, Babu ndiye atasimama na vijana. Na mimi nataka niambie watu wakina Mbadi, wakina Oparanya, bwana, wakina Oparanya mmewekwa kwa mtego, mjaiona mandugu zangu. Bwana, mkimesi tu kidogo 2027 Ruto atasimama kwa magari akisema nyinyi ndio mlienda mkaribu serikali yake kwa sababu unga imepanda, watu wana school fees, ndio kwa sababu ya kutengeneza barabara, hakupatia mama mboga kazi. Oparanya ndiye alienda karibu na Joho. Sasa mimi nataka kuuliza nyinyi wakina Joho, mtaenda wapi wakati mtakuwa mnatusiwa kwa magari? Na mnajua Ruto ametengeneza mdomo kushinda mtu wote. Ule jamaa mdomo yake ni smart. Ule jamaa mdomo yake iko na sweet ndani. Bwana Oparanya, ungekuwa mtu mzuri wewe jamaa, ungekula pesa yako pole pole na maslahi queen wako. Mimi najua Oparanya popote huko nataka kuongeza bibi watatu.
Oparanya ongeza.
Na Oparanya sasa wao wasichana tungekuwa tungetongoza Oparanya tunyang'anya, kwa sababu sasa pesa imeongezeka. Kama juzi alikuwa tu governor hapa, na alikuwa na bibi mwingine ametafuta slay queen. Na sasa venye ameongeza amepatiwa CS. Bwana, najua wasichana wadogo dogo hawa maslay queen wana bahati.
Oparanya ni mzee.
Oparanya si achukua wote. Na Joho pia, Ojeko kwa wanawake na hatari. Joho huyu wakati alikuwa governor alikuwa na Betty Kyallo.
Chogo ama chogo?
Sasa raundi sijui ataongeza nani. Sasa mimi nataka niambie Joho, wewe hakuna kitu utafanya hapo. Kazi yako umeenda tu kupora pale. Kazi yako utaiba na hakuna kitu utaachia. Na mimi nataka niwaambie saa hii watu tuko hapa tuendelee kazi. Kwa sababu hakuna mheshimiwa atakutumia, siasa imeisha.
Kakangu bana.
Mwendeni kazi. Ile yenye mnakujanga kutusi hapo waheshimiwa ndio mtumiwe pesa.
Babu ndio president.
Raundi watatuma, mwendeni kazi. Kuna watu wametegemea watusi wa kina Mbadi hapa ndio Joho atume ndio walipe rent.
Nikwambia uende kazi.
Mwendeni kazi my friend.
Hapana, hata wewe unatusi.
Saa hii hakuna. Na mimi nataka niambie wale majenzi wameenda pale wanashangilia William Samoei Ruto. Wale si majenzi. Wale ni magunzi wa Ruto ndio amelipa. Ndio watu wafikirie jenzi wameingia kwa William Samoei Ruto. Kama mkuniona hapo, wao si majenzi. Kama mkiona ule kijana anaitwa Mkikuwa anaitwanga nani? Ngoja tena, huyo si jenzi. Kama mkiona huyu jaka baba, wao si jenzi. Kama mkiona ule anaitwa nani ule jamaa anaongea kama nani?
Makure.
Huyu Jaluo mwingine, huyu Jaluo mwenye ako na nywele kama nani?
Wajaluo wamesikia wito kwa Raila.
Sasa bwana, acha nikuambie, sisi tuwezi fuata bwana Raila. Sisi tumebaki na Babu Owino. Sisi tumechoka na watu wasio wametufeli miaka nenda miaka rudi.
Haya, number one.
Kwa sababu sisi tunawapigia kura na wanawacha kura yao ikienda, bali walinde kura yao. Sasa mimi nataka niambie, sisi tuko nyuma ya Babu Owino. Na Babu Owino usiogope.
Haya, asante. Haya, asante.
Hii ni time yako ya kusimama kidete. Hii Jacaranda ni yako yote hapa, Lower Savannah ni yako yote, tembea kila mahali.
Sawa.
Raila atasimama na akisimama atakuwa namba 5.
Asante. Number one. Number one ni huyu. Haya, wewe ongea number one. Huyu ni number two. Number three. Hawa ni
Wewe information.
Just a minute, just a minute.
Information. Haya, wewe.
Order.